Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i amesema kwamba vikosi vya usalama vimenasa bunduki bandia 14,000 na risasi 40,000 katika muda wa miaka 2 iliyopita. Akizungumza hapa Nairobi, alikiri kwamba kuwepo kwa bunduki mikononi mwa wale wasiostahili kumeendelea kuwa tisho kubwa kwa usalama wa nchi. Sasa anawataka Wakenya kuendelea kutoa habari muhimu zitakazosaidia kumaliza bunduki haramu humu nchini.
It's very helpful sometimes for the public also to be conscious of the rising levels of crime. Some of the criminality we are dealing with, which is sophisticated, is related to lifestyle. But because we become intensely materialistic, people are running rackets, money laundering rackets that are covered for a very long time. But the time the police stumble on this, they have taken away lives.